Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Medikea Afya. Je, unatokwa na uchafu wa namna hii ukeni? Uchafu wenye rangi ya kahawia, rangi nyekundu iliyofifia au hata rangi nyekundu iliyokolea, uchafu wa njano au wa kijani, na hata uchafu unaotaka kufanana na maziwa ya mtindi. Leo tuzungumze sababu ya uchafu huu kuonekana ukeni na tuzungumze uchafu huu unamaanisha nini kwa mwanamke mjamzito na kwa mwanamke ambaye sio mjamzito. Uchafu au ute unaotoka ukeni, dhumuni lake ni kwa ajili ya kusafisha uke na kukinga uke usipate maambukizi mbalimbali. Huwa tunasema uke unajisafisha wenyewe, kwa hakuna haja ya kutumia mbinu zingine ya kusafisha uke. Kwa namna ambavyo mwili umeumbwa, uke huwa unajisafisha wenyewe kwa ule ute unaotoka ukeni. Ute wa kawaida huwa unakuwa na rangi nyeupe, inaweza kuwa nyeupe kama kidogo kama ya maziwa, au ikawa ni rangi clear tu kama hata ya maji, unaweza ukawa ni mzito au mwepesi kidogo. Na huwa ute huu kazi yake kama nilivyosema awali ni kusafisha uke na kuzuia maambukizi. Sasa kuna ute ule wa kawaida ambao unatoka kwa mwanamke ambaye sio mjamzito. Unaweza ukaangalia video hiyo kwenye matoleo ya nyuma tuliyopita au kwenye link ambayo inaweza ikaonekana hapo chini. Tuzungumzie ute unaotoka ukeni kwa mama mjamzito. Kwa mama mjamzito, homoni za estrogen zinapoendelea kuongezeka, ule ute unaendelea kuzalishwa hata kipindi cha ujauzito ili kuweza kusafisha uke, kukinga uke na maambukizi mbalimbali, kwa sababu uke kwa mfano ukiwa ni mkavu unakosekana na ute au ule tunauita lugha nyingine kwa uchafu au unaotoka ukeni, inaweza ikaleta hatari ya mwanamke kupata maambukizi, na maambukizi hayo yanaweza yakamwathiri ule ujauzito hata kusababisha ujauzito ule kuharibika. Ni vizuri ukachukua tahadhari utakapoanza kuona ule ute sasa unakuwa sasa una rangi ya majimaji na unatoka mfululizo. Kwa kawaida ute huwa unakuwa una milzi 2 mpaka milzi 5. Hii milzi 2 mpaka milzi 5 ni sawasawa tu labda kama hata na kizibo cha maji. Huwa sio mwingi na hautoki mara kwa mara au hautoki mfululizo. Ute unapokuwa ni mwepesi sana kama maji na unatoka mfululizo, basi hapo ni vema ukachukue tahadhari na ukaonana na daktari. Sasa tuongelee rangi za ute. Kama nilivyosema hapo awali, ute wa kawaida mara nyingi ni mweupe au unakuwa na rangi kama clear kama ya maji, lakini ute pia unaweza ukawa hata ukawa ni rangi una rangi ya njano na ukawa ni kitu cha kawaida. Ila inakuwa ni kitu cha kawaida pale ute unapokuwa haujaambatana na mwasho au maumivu au hisia za kama mtu anaungua ukeni au hata homa. Ute unapoambatana na mwasho, maumivu, hisia za kama kuungua ukeni, hiyo sio dalili nzuri na huwa inaashiria ni maambukizi mbalimbali. Sambamba inavyoambatana na harufu. Ute wa kawaida huwa hauna harufu. Ute unapokuwa una harufu kama ya shombo ya samaki au harufu tu nyingine yote ambayo sio sawa, huwa mara nyingi inaashiria kuna maambukizi ya kibakteria ukeni. Kwa mwanamke mjamzito ni kawaida kutokwa na ute ukeni, kama ule ute ambao nilikuwa nimeongelea ni wa kawaida. Lakini pia mpaka wiki ya 12 huwa kuna ute unaofanana kama makamasi ambao huwa unaenda kukaa kwenye shingo ya uzazi, na ute huu unaifanya shingo ya uzazi iwe imefunga mpaka mwanamke anapofikia ukingoni mwa ujauzito wake, ndio ute huu humomonyoka na huanza kutoka taratibu ukeni. Ute huu mara nyingi unapoanza kutoka ukeni, mwanamke anapokuwa amefikia ukingoni mwa uzazi wake au anapokuwa amekaribia siku ya matarajio ya kujifungua, huwa unaashiria mwanamke amekaribia kujifungua au ule uchungu unakaribia kuanza. Lakini ni vema mwanamke mjamzito akazingatia atakapoona ute wa majimaji unaotoka mfululizo. Hapo awali nilisema ute wa kawaida unakuwa katikati ya miezi 2 mpaka miezi 5, ambao ni sawasawa na kizibo kile cha maji, na ute huwa hutoki mfululizo kama bomba. Kwa ute unapotoka mfululizo na mwepesi kama majimaji, mwanamke akiwa ukingoni mwa ujauzito wake au amekaribia siku ya matarajio ya kujifungua, huenda ikaashiria kitu kingine. Huenda mara nyingi inaashiria kwamba yale majimaji yanayomtunza mtoto, kwa lugha ya kitaalamu tunaita amniotic fluid, inaanza kutoka, na huwa ni ishara ya inayohitaji kumwona daktari kwa haraka sana.
Lakini pia mwanamke anapofikia ukingoni mwa ujauzito wake pia ataanza kuona ute mwenye rangi mwekundu au unaweza kuwa mwekundu uliofifia. Na mara nyingi ute huu unapokuwa unatoka kidogo kidogo, kwa lugha ya kitaalamu tunaita spotting, kama matone, huwa huashiria kwamba uchungu unakuwa umekaribia. Lakini ute unapokuwa unatoka mfululizo wa rangi nyekundu na unakuwa ni mwepesi kama maji, hata ikiwa ni ukingoni mwa ujauzito au labda katikati ya ujauzito au hata huenda mwanzoni mwa ujauzito, hiyo ni dalili ya hatari ambayo inahitaji kumwona daktari kwa haraka sana, na huenda ikawa imeashiria kwamba kuna mimba inataka kuharibika au imeharibika. Kwa hiyo ni vema unapoona dalili hizi ukamwona daktari kwa haraka sana. Hivyo ni dalili za ute kwa upande wa ujauzito. Lakini kwa mwanamke ambaye sio mjamzito, ute wa kawaida kama nilivyosema hapo awali unakuwa na hiyo rangi nyeupe, lakini ute ambao unaambatana na mwasho, unaambatana na hali ya kama hisia za kama kuungua ukeni, inaambatana na maumivu, inaambatana na harufu kama ya shombo, au unakuwa kama maziwa ya mtindi, huwa mara nyingi inaashiria maambukizi yanaweza kuwa ya fangasi kama imekaa kama maziwa ya mtindi, au ikawa ikiwa inaambatana na shombo ikawa inaashiria maambukizi ya kibakteria au maambukizi mengine ya magonjwa ya zinaa. Kwa mwanamke mjamzito ni vema akiwa ana dalili hizi apate matibabu haraka sana, kwa sababu isipotibiwa inaweza ikapelekea ujauzito ule kuharibika. Inapelekea hatari kubwa kwa ujauzito kuliko hata mama mwenyewe. Na kama bonus nikupe tu viangalizo kadhaa ambavyo ni vitu vinavyofanyika kwenye jamii, lakini ni vitu vya hatari kuhusiana na swala la ute unaotoka ukeni. Kwa kawaida ute unaotoka ukeni ni kitu cha kawaida, lakini pia mwanamke hatakiwi kusafisha uke wake kwa sabuni zenye manukato mbalimbali. Unabidi usafishe na maji tu, lakini pia sio maji ya kusukumizia au ya kuspray ukeni. Unasafisha tu kwa maji kwa nje, kwa sababu ute kama nilivyosema kwenye utangulizi wa video hii, uke huwa unajisafisha wenyewe kwa njia ya ule ute unaotoka. Usifanye kosa la kutumia wipes, usifanye kosa la kutumia sabuni zenye manukato au hata sabuni. Usifanye kosa la kuingiza maji ndani, au kuna tekniki inayofahamika huko mtaani inaitwa douching, ya kusukumizia maji ndani kusafisha. Usifanye kosa hilo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unatengeneza mazingira ya bakteria kuota, kwa sababu ile hali ya ute unavyosafisha uke unaulinda uke na bakteria, inasababisha ule ute usilee mazingira ya kuzalisha bakteria. Kwa unaposafisha na sabuni, unaposafisha na wipes, unaposukumizia maji ndani, unaondoa ule ute na unaondoa ile mazingira inzi ya kuzuia bakteria kuota kwenye uke na mwishoni kupelekea infection. Kwa hiyo chukua maangalizo hayo kama bonus, lakini pia usisahau kuwasiliana nasi unapokuwa unaambatana dalili hizi. Karibu sana uonane na daktari bingwa mbobezi wa mambo ya wanawake kwenye kliniki yetu kila Jumatano hapa Medikea. Tunapatikana Makumbusho, stendi mabasi nyuma ya Mesuma Hotel. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwenye namba ya simu unayoiona au kupakua application yetu kuweka miadi kuweza kuonana na daktari. Na usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kupata matoleo bora na elimu bora ya afya yako. Karibu sana.